Yetu ya swala nyeti. Naona wengi mmeuliza maswali. Sasa tupate majibu kutoka kwa daktari ambaye tayari yuko studioni. Daktari Charles Okumu ni mtaalamu wa masuala ya uzazi. Iwapo una swali lolote, endelea kututumia maswali hayo na atakuwa akiangazia sasa hivi tunapoanza mahojiano yetu. Shukran sana daktari kwa kuwa nasi katika studio zetu hii leo.
Asante.
Tunapozungumza kuhusu fistula, nimetafuta jina la Kiswahili nimekosa. Fistula ni nini?
Mimi pia nimetafuta nikakosa.
Tueleze.
Twitter handle yangu, Zubeida, by the way, ni @CharlesOkumu.
Haya.
Sasa sayansi ya fistula ni kwamba pelvic outlet, pelvis ya binadamu imezingirwa na mfupa kila mahali. Hiyo ndio kama outlet kutoka kwenye tumbo kuja nje. Hiyo ndio gate ambapo kila kitu hupitia. Katika hiyo cage ambaye imezingirwa na mfupa kuna njia tatu. Kuna njia ya haja ndogo, kuna njia ya mtoto na kuna njia ya haja kubwa. Wakati tunapojifungua, tukisukuma mtoto, mtoto husukumwa na contractions. Mama akiwa leba ni contraction ya nyungu ambayo inasukuma mtoto kwenye gate kisha atoke nje. Mara nyingi mtoto huja head first. Hicho kichwa kisipopita kwenye hiyo gate, tuna dhuru njia ya haja ndogo na njia ya haja kubwa, sababu hizi ni soft tissue. Ukisukuma sana unakata blood supply kwa hizo njia mbili. Ukikata blood supply, tissue ya mtu inakufa anywhere. Ushaona gangrene, ushaona hizi vitu ambazo unaona nje, damu isipokwenda mahali, hiyo sehemu inakufa. Kwa hivyo wakati mtoto amesukumwa na amefunga kabisa hiyo geti yote, amejaa damu, haiwezi kufikia njia ya haja ndogo na haiwezi kufikia njia ya haja kubwa. Kwa hivyo hiyo section inakufa. Muda mfupi baadaye, sio wakati huo huo, hiyo sehemu ambayo imekufa inatoka, inawacha tundu. Hii tundu ikiwa ni upande wa haja ndogo, mkojo unaingia sehemu vaginal, njia ya mtoto, vaginal outlet, ambaye haina spring ya kufungia. Haja ndogo ina spring yake, ndio sababu tunaenda haja ndogo wakati tunajisikia kwenda. Haja kubwa pia ina spring yake. Njia ya mtoto kutokea haina spring yoyote. Kwa hivyo mkojo ukiingia pale utatoka nje moja kwa moja na utatoka nje wakati wowote. Kila mtu ambaye yuko na fistula, wakati wowote mkojo inatoka. Tunaita vesical bladder. Vesical vaginal fistula ndio more common ya haja ndogo, lakini recto vaginal fistula pia hutokea, ambaye ni more depressing, sababu hiyo sasa ni haja kubwa ambaye inatoka mfululizo. Mtu hawezi kuketi mbele ya watu, hawezi kusafiri kwa gari, mtu anajifungia sababu ya aibu. So that hiyo ndio sababu prolonged labor, na ndio sababu ni lazima sisi mahali kuna vifaa, sisi huwa tunakimbia kufanyia mama cesarean section, sababu ikiwa mtoto ameshindwa kutoka hawezi kutoka. Na hii fistula sana sana inadhuru watoto wadogo, watu ambaye ni teenagers, sababu wao nyungu yao ni ngumu. Mama mzee kidogo ambaye amejifungua, hasa wale washafanyiwa cesarean section, nyungu yenyewe itapasuka, sababu hapo mahali hapana nguvu nyingi kama ule chini. Lakini huyu msichana mdogo nyungu iko na nguvu zote, haiwezi kupasuka. Kwa hivyo kule chini ndipo tutapata madhara.
Na hiyo fanyika na obstructed labor ambaye mtoto, kichwa cha mtoto ni kikubwa kuliko outlet, alafu tuache labor iendelee, hatujagundua na kuintervene na kuzalisha na cesarean section.
Na ndio kitu peke yake, hayo mawili ndio peke yake yanasababisha hili tatizo au kuna njia nyingine?
Ya sababu sisi tunaongea obstetric fistula.
Mm.
Hii fistula inaweza kuwa kokote.
Mm. Mm.
Surgical fistula iko kwenye matumbo, ikiwa unafanya upasuaji wa kitu kingine, uguze matumbo itatoboka, utapata fistula.
Mhm.
Kuna fistula za kila mahali, lakini sisi kama wakunga, fistula ambayo inatuhusu sana, ambayo inatupa wasiwasi ni obstetric fistula.
Mm.
Okay, fistula hii pia inaweza kutokea, for example, sisi madaktari wenyewe wakati tunafanya upasuaji wa pelvis, kama kutoa nyungu, wakati kuna shida nyingine kama fibroid nini nini, unaweza kwa bahati mbaya kutoboa bladder alafu upate fistula, lakini hizo ni rare.
Mm. Mm. Mm.
Shida kubwa ambaye, na tena hiyo sisi huwa tunarekebisha mara moja, unaweza kugundua mara moja hata wakati bado unafanya upasuaji.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo sio shida.
Mm.
Shida ya fistula ambaye inatuhusu na inatupa pressure sana ni obstetric fistula ambaye imetokana na labor ambaye imekuwa neglected most of the time, ni kwa sababu hatuna vifaa vya kutosha kule mashinani.
Naam.
One, two, hasa wasichana wadogo hawaendi clinic, hawajui ni wakati gani kwenda labor, because saa zingine wamama wazee wakunga wataketi na msichana wakifikiri baadaye atazaa, kitambo afike kwenye hospitali muda umepita mrefu, hizi shida zishatokea.
Mm. Mm. Mm.
Hata tukikimbia kufanya cesarean section, hiyo sehemu mbili ama moja yapo ishakufa. Baadaye, muda mfupi baadaye, wakati hiyo ukuta inatoka, sababu imekufa, tutaanza kupata aidha mkojo au haja kubwa.
Mm. Kwa hivyo mtu awe amekaa kwa muda gani na hayo maumivu ndio hiyo njia iharibike?
Sisi huwa tunasema, lakini sasa shida hilo swali ni kwamba watu hukaa nyumbani kwanza. Akifika kwenye hospitali ukiuliza leba ilianza wakati gani, atakwambia saa hizi tu, sababu anajua
Mm. Mm. Mm.
tutagombana tutia, oh, ilianza jana ama juzi. Okay. Leba ambaye masaa 6 haijaenda popote, kuna kasoro, kuna kasoro.
Mm. Mhm. Mm.
Haya, kasoro zingine ni rahisi, labda nguvu za contraction ni ndogo, hiyo ni sawa, hiyo haina shida.
Mm. Mm.
Wakati kuna contraction za kutosha na nguvu za kutosha na mtoto yuko head down na haendi chini, lazima tuintervene mara moja, na intervention moja tu ni kwenda kuzalisha.
Mm. Mm.
Hakuna ngoja ngoja, hakuna maombi, hakuna herbs, hakuna njia ingine, mpaka tuende tuzalishe mara moja. Na ndio sababu ushawahi kusikia ya kwamba wamama huwa wanasema hospitali fulani ukienda hapo watakukimbiza theater.
Mm. Mm.
Wao wanafikiri labda mahospitali yatengeza pesa, lakini hiyo sasa ndio modern management.
Mm.
Ile hospitali ambayo inapenda cesarean section sasa ndiyo yenye ina manage mgonjwa kwa njia za kisasa, badala ya kuomba Mwenyezi Mungu na kuacha, sababu ushaona hata hiyo as well as giving us fistula, huyo mtoto pia atakuwa na brain damage.
Mhm. Naam.
Ushaona watoto wa cerebral palsy, hiyo yote ni obstructed labor ambaye hatuku intervene on time.
Mm. Mm. Na mtazamaji, endelea kututumia maswali yako, tutakuwa tukiyaelekeza kwa daktari. Muda usiokuwa mrefu atakuwa akitueleza iwapo kuna tiba, njia hiyo inaweza kurekebika. Usiende mbali.